Inafanyika kwa level ya tofauti. Jambo la pili, kazi ya washirika ni kuwaombea viongozi wao. Hilo nimelisema. Viongozi wanapigana na vita vya kiroho kwa niaba ya kanisa. The higher you go, the new temptation you encounter. Jinsi unavyopanda level. Vita vya shemasi sio sawa na vita vya mzee wa kanisa. Vita vya mzee wa kanisa sio sawa na vita vya mchungaji. Vita vya mchungaji sio sawa na vita vya askofu. New level, new devil. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwaombee viongozi wetu. Wanakutana na vita kubwa sana katika huduma. Mungu akubariki kwa kuelewa hilo. Mtume Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura 5 na mstari wa 25. Hebu tusomee pale. Wathesalonike wa kwanza sura 5 na mstari wa 25. Sura 5 mstari wa 25.
Sura ile ya 5 na mstari wa 25. Ndugu, tuombeeni.
Haleluya. Anasema Mtume Paulo, ndugu tuombeeni, waombee watumishi wa Mungu. Haleluya. Ni wajibu uka tunapo. Waefeso 6:18 mstari wa Waefeso 6:18 mpaka 19 kwa ufupi nasema ombeni kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Swala la tatu, wajibu wa washirika, kushirikiana nao katika huduma. Tushirikiane na watumishi wa Mungu katika huduma. Sisi ni mwili mmoja tu, viungo ndani ya mwili wa Kristo. Kristo akituangalia hivi anaona tuna ushirika, tunashirikiana, tunafanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Ni jambo la muhimu sana. Sisi wote hapa si watazamaji, bali ni washirika wa kazi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima tushirikiane kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele. Tukiona mmoja anapungukiwa, tumuombe. Mmoja akiwa mdhaifu, tumuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tuimarishane katika kazi ya Mungu, kwa maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Haleluya. Enoki alitembea pamoja na Mungu akatwaliwa. Haleluya. Tunatakiwa tuwe watendakazi pamoja na Mungu, tusiwe watendakazi na Mungu, bali tuwe watendakazi pamoja na Mungu. Kutenda kazi na Mungu, unaweza kuwa unamtamka Mungu, lakini uko na mambo yako mengine ya sirini ambayo hayaendani na Mungu. Inawezekana usiku unaenda kuzimu, alafu unarudi huku unasema Bwana Yesu asifiwe, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, lakini una mambo yako ambayo umeenda kuchukua kuzimu. Tunaona unatamka jina la Yesu, ndio wewe unafanya kazi na Mungu, lakini hufanyi kazi pamoja na Mungu. Haleluya. Kwa lazima tufanye kazi pamoja na Mungu. Na ndio maana neno linasema Enoki alitembea pamoja na Mungu akatwaliwa. Jambo la nne, kuepuka manunguniko, fitina na dharau. Kuepuka manunguniko, fitina na dharau. Hili ni jambo baya sana na linaleta shida katika maisha yetu. Kama wewe ni mtu wa kunungunikia watumishi wa Mungu, unaleta fitina na dharau, utapata shida. Na hii tunaiona wakati wa familia ya kina Musa, Haruni na Miriamu. Musa ameenda kuoa mwanamke wa kimataifa. Haruni na Miriamu wakaanza kumlalamikia Musa, ona huyu Mwisraeli ameenda kuoa. Mungu akachukia. Kuna jambo moja zito sana hapo.
Mungu akachukia. Miriam akapigwa ukoma. Unafikiri kwa nini Haruni hakupigwa ukoma na wakati na yeye alilalamika wakiwa pamoja na Miriam? Walikuwa wote wawili wanalalamika, lakini Miriam ndio alipigwa ukoma. Ni kwa sababu Haruni alikuwa ni kuhani. Favor. Favor, watumishi wa Mungu wana special favor. Mungu aliona huyu ni kuhani wangu, akaepusha ule ukoma ukamwendea Miriam peke yake. Mungu akuhurumie sana. Kwa hiyo epuka manunguniko, fitina na dharau. Mungu anawapa special favor watumishi wake. Lile jambo lilileta shida kwa Miriam. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 105 mstari wa 15, msimguse mpakwa mafuta. Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 15 nasema, msimshtaki mzee ila kwa mashahidi wawili au watatu. Watu wana uzushi. Haitakiwi kuwa na uzushi. Ogopa sana mtumishi wa Mungu. Daudi alikuwa ni mnyenyekevu sana mpaka akaitwa rafiki wa Mungu. Na Daudi hakushindwa vita yoyote katika utawala wake. Hata pale mtoto wake Jonathan alipotaka kumpindua, Jonathan alikufa. Lakini huyu Daudi ndiye tunayemuona. Wakati Sauli anamuinda amuue, Mungu kafanya mpango siku moja, Daudi amemkuta Sauli amelala hapo. Askari wake wakaanza kumwambia, mzee, tumalize, tumempata huyu Yese anakuinda, we mmalize tu. Daudi akasema, siwezi kumgusa mpakwa mafuta wa Bwana. Haleluya. Siwezi kumgusa mpakwa mafuta wa Bwana. Na ndio maana tunaona Daudi anakuwa ni mfalme ambaye hakushindwa vita hata moja, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu na alikuwa ni mtu anayeogopa wapakwa mafuta wa Bwana na kuwatii. Haleluya. Basi kwa kumalizia, tumeona ya kwamba kuwekwa wakfu ni uthibitisho wa wito na mamlaka ya kiroho. Aliyewekwa wakfu anapaswa kuishi kwa mfano na uaminifu na unyenyekevu. Washirika wanapaswa kuheshimu, kuomba na kushirikiana na viongozi wao. Na kwa kufanya hivyo, tutalipata kanisa lililo na nguvu na lenye utaratibu na baraka. Mungu atubariki.